Kabla huja komenti, hata mimi nilikuwa na wasiwasi na mashaka kama jinsi ambavyo kichwa cha habari kimeandikwa. Sasa hebu tuisome kwa pamoja comment ya Chado Master ambayo ameweza kuichapisha kwenye ukurasa wa Instagram kwenye akaunti ya Kelvin alipomwambia hivi: umeichoka mtoto wa boss, unataka kuimaliza. Kelvin akasema hivi, kwanza akacomment emoji za kuchekacheka, halafu akamwambia una sini zako kwenye Superstar. Je, mwanzo wa hii komenti ndio mwanzo wa mjadala mzito ambao nipo nao hapa, lakini ilikuwaje mpaka Chado Master akaja kuandika hii komenti yake hapa na baadhi ya wasanii wengine, kwa mfano Kenny akaja kaandika hapo, Kenny Ectaimen akaja kaandika komenti yake nzuri kabisa. So ipo hivi. Karibu Kibox Media, I'm Timothy, mwandishi wa habari na mchambuzi wa masuala mbalimbali ikiwemo filamu. Make sure na like video hii kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. After saying so, take a break, kisha nikupatie listi ya waigizaji hao 13 ambao ni official na wale watano ambao ni non official. Hiyo video unayoiona hapo kwenye screen ni moja kati ya sehemu ya maandalizi ya soundtrack ambayo inakuja kutumika kwenye series mpya ya Superstar ambapo hivi karibuni Kelvin ameweza kuitangaza. Kwa hiyo humo ndani kuna Dennis tunamuona, kuna Malesa, kuna Kenny, kuna producer na Kelvin mwenyewe akiwemo. Nafikiri ulikuwa ni muda wa mapumziko ambapo kila mmoja alikuwa amerelax ili kusubiri kazi iweze kuisha. Sasa Kelvin alikuwa ameposti ujumbe kupitia hii picha ambayo unaiona hapo, akiwa ameshikana mkono na Malesa. By the way, kuna Kenny hapo. Akasema hivi: siku ilienda vizuri kabisa, asante. Nawapenda pia, nikiwa na waandishi wa waimbaji bora kabisa kuwahi kutokea Tanzania. Tumemaliza jambo letu la soundtrack ya kazi yetu mpya itakayopatikana Donta TV baada ya kumaliza penzi la mtoto wa bosi na dada wa kazi, mambo ni fire. Sasa chini yake wengi wakampongeza as comments zinavyoendelea hapo, ila tukafocus zaidi kwenye comment ya Chado Master ambapo akasema umeichoka mtoto wa bosi, unataka kuimaliza. Sasa Kelvin akamwambia una sini zako kwenye Superstar. Andikeni kwenye comment yake kaandika Superstar, then akaweka ile alama ya star kwa maana ya nyota. Sasa hii komenti ina tafsiri kitu fulani hivi ambacho of course ni komenti ya utani, sio uhalisia wala userious, kwa sababu hawa ni mastaa ambao wanafahamiana. Ila ambacho kimenileta hapa ni kukupatia uhakika kwamba penzi la mtoto wa bosi linakwenda kuisha na tunaianza series mpya ya Superstar. Sijui kama umenielewa eh? Yes. Kwa hiyo nipo na listi ya waigizaji 13 ambao ni official. Mara ya kwanza nilikupatia listi ya waigizaji 7 na wengine 7, si ndio? Kwa upande wa wale official na non official. Lakini hawa 13 ni official, yani watakuwepo kwenye series mpya ya Superstar, na kuna wengine ambao watano hawa tunaweka kwenye non official kwa sababu bado taarifa zao hazijawekwa wazi. As series inaitwa Superstar, lazima itahusisha mastaa wengi. Kwa hiyo sio hawa 13 tu ambao nitakupatia, lakini inawezekana kuna wengine wakaongezeka as series inaposonga mbele. As usual, mwigizaji wa kwanza atakuwa Kelvin pamoja na crew yake baadhi, na nitakwambia hapo mbele. Lakini wa pili ni Kim, mwigizaji wa tatu ni Maya, wa nne ni KP. Sipati picha kama kuna baadhi ya waigizaji kutoka kwa KP na wao wakaweza kushiriki kwenye hii series ya Superstar, ni kipi ambacho kita happen. Lakini mwigizaji wa tano ni Hemedi Chande, na yeye pia kumbuka ana waigizaji wake kwenye media yake. Kwa hiyo kama na wao watashiriki, basi kutakuwa kuna hadithi tamu sana ambayo tutaiona hapo mbele. Wa sita atakuwa ni Chado Master. Huyu naye kumbuka kwamba kwenye media yake kuna waigizaji wazuri na ni masuperstar. Kwa hiyo hatuwezi tukaacha kufocus kwamba inawezekana miongoni mwa waigizaji wa Chado Master wakaja kuonekana kwenye series ya Superstar. Lakini wa saba ni Malesa. Huyu ameshiriki katika kuandaa soundtrack. Tunamuita mwigizaji kwa sababu soundtrack ni moja kati ya vitu ambavyo vinanogesha series. Kwa hiyo na yeye tunamweka kwenye mention ya kuwa ni moja kati ya waigizaji ambao wameshiriki. Mwigizaji wa nane ni Kenny. Huyu atakuwepo vizuri kabisa. Wa tisa ni Dennis, tunamfahamu akiwa kwenye combination ya yeye pamoja na Tina, kuna vurugu fulani huwa zinatokea, lakini namna ambavyo huwa anachachua series tunafahamu ubora wake. Namba 10 ni Clam Vevo. Sasa katika hili pia lazima tufocus kwamba kwa sababu Clam ni msanii mzuri, superstar mkubwa ambaye anafahamika, kwa hiyo kuna uwezekano kwenye series yake kukawepo na waigizaji kutoka kwa Clam, kwa maana kwenye series ya Superstar ya Kelvin, yes, waigizaji wa Clam wakawepo na tukaona vitu ambavyo vina radha ya kipekee. Namba 11 atakuwepo Kakoso. By the way, na yeye pia ana akaunti yake ama media yake ambayo ana posti masuala ya filamu na series. Kwa hiyo kama kuna wahusika ama actors na actress watakaotoka huko wakaja kwenye Superstar, mambo yatakuwa ni matamu zaidi. Namba 12 ni Baba Joan. Kumbuka kuna watu fulani ambao anaigiza nao, mfano labda tunamzungumzia Karobo, kuna Mdoli, yani kuna waigizaji fulani hivi, kuna Rahasa, kuna Fashion, kuna watu wazuri wanapatikana mle ndani. Kwa hiyo kama na wao wanaweza kuwa pia, basi watakuwa ni moja kati ya characters kwenye hiyo series ya Superstar, na tutaona jinsi ambavyo wanatupatia vitu vizuri. Mwigizaji wa mwisho kwenye official actors kwenye hii series ya Superstar ni Tina. Tunamfahamu na nimemzungumzia hapo juu kidogo kwenye upande wa Dennis kwamba combination yao huwa inakuwa ni smart kwa sababu ya kile ambacho wanakitawanya kwenye jamii. Kuna mmoja nilimsahau, kumradhi, anaitwa Bailam, na yeye atashiriki kwenye hii series ya Superstar akiwa amefunga timu ya actor na actress ambao ni official 14. Sasa mfano tukampata KP akawa na Chado Master, umeona vurugu lake lililopo hapo. Alafu Dennis tukampachika akiwa na Tina, Alafu ndani yake kukawa na Maya, mambo yanakuwa ni msupa fulani hivi. Na then Kelvin yeye akaja kuwa na Kim, Sometimes yani kuna vitu fulani hivi unaviona vinafanyaje, vinamata sana kwenye hiyo series mpya ambayo inakuja. Sasa kuna wale wasanii watano ambao ni nani official. Hawa ni wasanii dhaniwa kwamba huenda wakawepo kwa sababu ya ABC zilizopo hivyo. Wa kwanza ni Loveness, wa pili ni Kathe, wa tatu ni Boniface, wa nne ni Vai, wa tano ni Manyanya, watu kama hao. Kwa hiyo wanaweza wasiwepo, lakini wakaja kuwepo kwenye baadhi ya casts mara moja mara mbili, ikawa ni moja kati ya ushirika wao ambao wameuonesha. So kwa leo nilikuwa na update hiyo. Nafikiri kukiwa na taarifa nyingine kuhusu mabadiliko, labda maybe promo imetoka, nitawajuza ili kila mmoja aweze kujiandaa kikamilifu na ujio wa Superstar Series. As leo hii tunaweza tukapokea surprise mbili tofauti. Cha kwanza, penzi la mtoto wa bosi inaweza ikatoka, lakini pia kuna Binti Yangu series ambapo na leo pia inaweza ikatoka na uchambuzi utapatikana hapa Kibox Media. So still with me, nipo hapa kukupatia uchambuzi mzuri na kukujuza yale ambayo tunajifunza kila siku kwenye jamii. Make sure na like video hii, kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. Asante kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi. You may comment by using English language. Kibox Media family, they will respond it if possible. Ciao.